Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Babu alqauli fil jarhi wattadili. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, na tukiwa shekhe anatuashiria sehemu katika masomo yanahusika na mustalahul hadithi, tumefika katika kuelezea jarh fi jarhi wa ta'dili. Babu alqauli fi jarhi wa ta'dili, mlango unaelezea kujeruhi. Kujeruhi hapa ina maana ya kukosesha sifa ya mtu ambaye hafai ama haifai kwake kupokea habari, wa taadili, na kumpa mtu sifa ambazo zinafaa kwake kupokea habari. Anasema wajumlatuhu, na kwa jumla wake, yani kwa jumla wa hayo maelezo tuliposema babu alqauli fi jarhi wa taadili, kama tumevyosema jarhu maana yake ni kumkosesha mtu sifa, kwamba hana sifa za kufaa yeye kupokelewa habari yake. Wa taadili ni kumpa sifa, ni mtu kuwa na sifa za kufaa yeye kuchukuliwa habari yake. Ndio anasema wajumlatuhu, na kwa jumla wake, anna rawi ni na kwamba msimuliaji ama mpokeaji, la yakhlu, haepukani, ima an yakuna maaluman aladala, ima atakuwa anafahamika uadilifu wake, au maaluma alfisqa, au anaweza kuwa anatambulikana ushenzi wake, au majhul alhal, au anaweza kuwa hajulikani kabisa hali yake. Fa in kanat adalatuhu maalumatan, ikiwa uadilifu wake unafahamika. Shekhe akatolea mfano kasahabati radhiallahu anhu, kama masahaba Mola awe radhi, wa afadhili tabiina, na walio bora katika matabi, kalhasani albasri wa Ata wa Shaabi wa Nakhai na wengineo, wa ajillai lfuqaha, na watukufu wa bora katika mafaqihi kamalik wa Sufyan wa Abi Hanifa wa Shafii wa Ahmad wa Ishaq. Waman, na kila ambaye yajri, anaopita majrahum, katika mapito yao, wajaba qabulu khabarihi, ni wajibu kupokea habari zao kwa sababu wote wana sifa. Walam yajibu albahthu an adalatihi, na haikuwa ni jambo la wajibu kupekua kutafuta uadilifu wao, kwa sababu ni watu wanafahamika. Kwa hiyo kwa maelezo tu haya kwanza, si kila mtu akisema unatakiwa uwe na shaka na habari yake. Kuna ambao wakisema lazima ujiulize mara mbili huyu, lakini wapo ambao wakisema hamna haja ya kugeuka kutafuta, kwa sababu ni watu wanaaminiwa, wameaminika na ni watu waadilifu. Ndio sura kama hii inatuonyesha hapa. Hawezi kufanya kitu cha ovyo mtu ambaye anaaminiwa.
Kwa hiyo watu kama hao waliotajwa hapo na mfano wao, hamna haja ya kupekua pekua uadilifu wao, lakini wapo ambao ni lazima utafutwe uadilifu wao. Wadhahabat almu'tazilatu walmubtadi'a, kundi katika Mu'tazila na watu wa bid'a wazushi wameendea ila anna fi sahaba fusaqa, wameendea kauli ya kusema katika masahaba kuna watu wa hovyo. Allahu akbar. Wahum alladhina qatalu Aliya, nao ndio wale ambao waliompiga vita Ali bin Abi Talib, min ahli al-Iraq wa ahli Sham, kundi kutoka jamaa wa Iraqi na kundi kutoka jamaa wa Sham. Hatta ijtarau, mpaka ikafikia wakafanya ujasiri. Walam yakhafu Allah azza wa jalla, na hawakumwogopa Allah kabisa, aliotukuka mwenye nguvu zilizoenea. Wa atlaqu hadha alqawla ala Talha, wakasema kauli hii kwa Talha wa Zubairi wa Aisha kwamba hawa ni watu wabaya, ni mafasik hivyo. Wa hadha qawlun adhimun fi salaf, na hili ni neno zito kwa salaf. Wadalilu ala fasadi qawlihim, na dalili juu ya kuwa mbovu kauli yao, kufisidika kauli yao, anna adalatahum qad thabatat, ni kwamba uadilifu wao umethibiti. Wa nazahatahum, na utakaso, yani ule utakaso wao, kutakasika kwao, qad urifat, kumetambulikanwa. Fala yajuzu an tazula amma arafnahu, haifai kuondosha yale tuliyoyatambua ya utakaso na usafi na uadilifu ule walionao, illa bidalili qati'i, isipokuwa ni kwa dalili za kukata. Waliannahu lam yadhhar minhum maasiya, na kwa vile haikudhihirika kwa wao maasia itamaduha, walioyakusudia na kuyategemea. Wa innama, na hakika si vinginevyo, darat bainahum hurubun, ilizunguka baina yao vita. Kanu fiha, walikuwa ndani ya hivyo vita, mutaawilina, wakifanya tawili, kila mmoja akifanya jitihada yake katika maktal Uthman. Na hii mambo ya tarehe inshallah tutakuja kuangalia angalia tena vitabu vya tarehe kuviashiria. Walihadha imtanaa khalqun kathirun, na kwa ajili hii lilijizuia kundi kubwa, min khiyari sahaba wattabiina radhiallahu anhum, katika wabora katika masahaba na matabi'i ya an Muawiya, Ali ibn Abi Talib, wastaafu, wakajizuia, yani kuhusiana na Muawiya, Ali ibn Abi Talib, wakajizuia anil qitali maahu, kupigana nao, lama dakhala alaihim min ashubha, pindi ilipoingilia wao shubha fi dhalika, katika hilo, Kasadi ibn Abi Waqqas wa Abdullah ibn Amr wa ashabi ibn Mas'udi wa ghairihim min as-sahaba. Falam yajuz, kwa kweli haifai, falam yajuz, haikufaa, an yaqdaha dhalika, kutilia kasoro hilo, fi adalatihim, katika uadilifu wao. Walihadha kana Ali radhiallahu anhu, kwa ajili hii alikuwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu ya adhanu fi qabuli shahadatihim, akitoa idhni kupokelewa ushahidi wao, wasalati maahum, na kusali pamoja nao. Faslun. Fa amma Abu Bakara, ama huyu Abu Bakara ambao anaitwa kwenye hamshi pale anaitwa Nafiu ibn Harith. Anasema waman julida maahu, na ambaye alopigwa pamoja naye, fil qadhfi, katika kuzingishia, fa inna akhbarahum maqbulatun, kwani habari yao inapokelewa.
Liannahum, kwa kuwa wao, lam yukharraju, hawakutolewa makhraj alqadhfi, matokeo ya kuzingishia. Wa innama khurriju, wani wao walitolewa makhraj shahada, matokeo ya shahada. Wa innama jaladahum Umar bin Khattab biijtihadihi, bila shaka Saidna Umar aliwapiga kwa bakora kwa jitihada zake. Walam yarudda khabarahum, na haikuzuiliwa habari yao. Faslun. Wa in kana maaluma alfisq, ikiwa anajulikana kwa ubaya, lam yuqbal khabaruhu, haikupokelewa habari yake au haipokelewi habari yake. Sawaun kana fisquhu bitawilin, sawasawa ufasiki wake huwe ni kwa tawil au bighairi tawil, au bila tawil. Tukisema tawil ni masomo tumeshasoma soma sana huko nyuma, nini maana ya tawil. Waqala baadhu almutakallimin, na wamesema baadhi ya watu wa maneno, yuqbalu khabaru alfasiq, hupokelewa habari ya fasiq bitawili, kwa tawil, idha kana aminan, akiwa ni mwaminifu, mwaminiwa, fi dinihi, katika dini yake, hata alkuffar, hata makafiri. Wadalilu ala ma qulnahu qawluhu ta'ala, na dalili tuliyasema ni kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Walam yufarriq, hakutofautisha. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, idha lam yukhriju ta'wil, ikiwa ikutolewa ta'wil, min kaunihi kafiran au fasik, kwa kwake ni kafiri au fasik, lam yukhrijuhu, haiwezi kutolewa, an yakuna marduda alkhabari, kuwa ni kurudishwa habari yake. Faslun. Wa in kana majhula alhala, ikiwa hajulikani hali yake, lam yuqbal khabaruhu, habari yake haipokelewi, hatta tathabbata adalatuhu, mpaka kuthibiti uadilifu wake. Waqala ashabu Abi Hanifa, yuqbalu, hupokelewa, wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili ni kwa yale tuliyasema. In kana kulla khabarin lam yuqbal min alfasiq, ikiwa kila habari haipokelewi kutoka kwa fasik, basi lam yuqbal min almajhuli, haikubaliwi pia kutoka kwa mtu ajulikani adalat, uadilifu, kashahada, kama vile ushahidi. Faslun. Wayajibu albahthu an adala, ni wajibu kutafiti kuhusiana na uadilifu, albatina, wa ndani, kama yajibu dhalika fi shahada, kama inavyopasa hilo katika ushahidi. Wa min ashabina man qala, katika jamaa zetu hapo waliosema yakfi sualu anil adala fi dhahir, inatosha tu kuuliza kuhusiana na uadilifu kwa nje. Fa inna babnahu ala dhahir, kwa sababu majengeo yake ni kwa nje. Wa husnu dhanni, na dhana nzuri. Walihadha, kwa ajili hii, yajuzu qabuluhu min alabdi, inafaa kupokea kutoka kwa mtumwa. Faslun. Fa in ishtaraka rajulani fil ismi wan nasab, na haya ni mambo ya muhimu sana. Ikiwa watashirikiana watu wawili katika jina na nasabu, wote jina limefanana, Abubakar Uthman na huyu Abubakar Uthman, lakini ahaduhuma adlun wa akharu fasiq, mmojawapo ni mwadilifu mwingine ni fasik. Hii inakuja sana katika tarehe muhimu watu kusoma vitu kama hivyo. Faruia khabarun an hadha alismi, inapokelewa habari kutoka kwa hili jina, lam yuqbal, haitopokelewa hata yulama annahu an adil, mpaka ijulikane kwamba ni kwa yule ambaye mwadilifu, kwa sababu majina yamegongana. Sasa hapo ndio kazi ya kusoma vitabu vya tarehe, wakina Asad, Usudul Ghaba, Al-Isaba, Tadhhibul Kamal fi Asma'i Rijal, kusoma zile tarikh Dimishqi, upate uzunguke ujue yale majina na tarehe za masahaba, maana majina yanaingiliana sana. Unaweza kumdhoofisha huyu, kumbe sio huyu anakusudiwa hapa, kumbe ni mtu mwingine. Faslun. Wa yathbutu at-ta'dilu wal jarhu fi al-khabari biwahid, inathibiti Kumpa sifa ya kufaa kupokelewa hadithi au habari kutoka kwake, waljarhi, na kumjeruhi, kwa maana kwamba kumkosesha sifa, fil khabari, katika habari, biwahid, kupitia mtu mmoja. Wa min ashabina man qala, miongoni mwetu, miongoni mwa jamaa zetu wapo waliosema la yathbutu illa min nafsaini, haithibiti ila kwa watu wawili, katazkiyati shuhudi, kama usafi wa ushahidi, kama usafi wa mashahidi, tazkiyati shuhudi. Wal awwal asah, na ile ya kauli ya kwanza ni sahihi zaidi, lianna alkhabara, kwa sababu habari yuqbalu min wahidi, hupokelewa pia kutoka kwa mtu mmoja. Fakadhalika hiyo tazkiyatul mukhbiri, pia vile vile tazkia ile utakaso wa mtu wa habari, yani ile kutoa sifa kwamba fulani anafaa. Tosha. Faslun. Wala yuqbalu ta'dilu, na haikubaliki kumpa mtu sifa ya kufaa kwamba huyu anafaa, illa mimman, isipokuwa itoke kwa yule ambaye yaarifu shuruta aladala, ambaye anafahamu sharti za uadilifu. Sio kila mtu tu afika anasema yule anafaa kuwa shekhe. Shekhe anamjua shekhe mwenzie. Sio kila mtu anaweza kulisemea hilo. Wama yufassaqu bihi linsanu, na yale humfasikisha mtu kwayo mwanadamu, kwamba mtu akiwa naye anaonekana yule fasik. Waweza kusema anafaa mafaa kwamba hujui sharti za kufaa na za kutokufaa. Lianna law qabilna mimman lam yarif, mimman la yarif, lau tutapokea kutoka yule ambaye asojua, lam na'manu, hatutokuwa na imani an nashhada biadala man huwa fasiq au fusika man huwa adl, kumshuhudia mtu uadilifu ambaye ni fasiki na kumpa mtu ufasiki ambaye ni mwadilifu. Faslun. Wayakfi fi ta'dili, yatosha katika kutoa uadilifu, yani kutoa sifa za mtu kukubalika, an yuqala, kusemwe tu huwa adlun, yeye ni mwadilifu. Wa min ashabina man qala, miongoni mwa jamaa zetu wapo waliosema yahtaju an yaqula huwa adlu alayya wali, ni mwadilifu juu yangu na kwangu. Wa minan nasi man qala, miongoni mwa watu wapo waliosema la budda min dhikri ma sara bihi adlan, lazima yatajwe yale ambayo yalimfanya awe mwadilifu. Ehe, wewe unasema ni mwadilifu, ni yapi aliyofanya mpaka mkasema kwamba huyu ni mwadilifu? Kama vile Nabiullahi Shuaibu kuhusiana na yule binti yake, alimhoji pale alipomwambia ya abati istajiruhu inna khaira man istajarata alayhi laqawiyyun amin. Anambia wewe ni kitu gani ulichojijua kwamba wewe ni mwaminifu, ana nguvu? Ikabidi ataje zile sifa. Kwa lazima kubainishwa kwamba huyu bwana mwadilifu kwa moja mbili tatu, na kama sio mwadilifu pia useme kwa nini unasema sio mwadilifu? Sio mwadilifu kwa moja mbili tatu, alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wa minan nasi man qala, wapi tupo? Wadalilu ala annahu yakfi qawluhu, na dalili ya kwamba yatosha kauli yake, adlun, kwamba ni mwadilifu, anna qawlahu adlu yajma'u, kwamba kauli yake kwamba ni mwadilifu inakusanya annahu adlu alayhi walahu, juu yake na kwake. Fala yahtaju ila ziyadati ala, yahitaji ziada. Wadalilu ala annahu la yahtaju ila dhikri ma yasiru bihi adla, na dalili yale ambayo haihitaji kutaja yale ambayo alimfanya kuwa mwadilifu, anna la naqbalu illa qawla man yu'rafa fihi bi shara'it al-adala, ni kwamba sisi anna, ni kwamba la naqbalu, sisi hatukubali illa qawla, isipokuwa kauli man ya yule ambaye yu'raf fihi, kunatambulikana kwake bisharaitu adala, zile sharti za uadilifu. Yani ina maana mtu mwadilifu ambao tunamjua huyu anajua sharti za uadilifu, akisema kumpa sifa fulani kwamba huyu anafaa, sisi hatuna haja tena ya kumuuliza bwana yeye umejuaje nani, kwa sababu yule yeye anajua sharti za uadilifu.
Kwa kumbe swali hili sio la kwenda kila mtu kumuuliza, nataka watu wasomi. Faslun wala yuqbalu jarhu, haikubaliwi ile jarhu illa mufassara, isipokuwa kwa kuwekwa wazi, kutafsiriwa sababu kwa nini kawa hivyo. Fa amma idha qala huwa dhaif, akisema tu yule ndi dhaifu au fasiq, lam yuqbal, haikubaliwi. Wa qala Abu Hanifa idha qala huwa fasiq qubila min ghairi tafsiri, bila kufafanua. Sema ikisema tu ile fasiq hupokelewa. Wa hadha ghairu sahihi, na hii sio sahihi. Ni kweli, sababu kuna watu wengine wana chuki chuki tu na hasad, hamna kitu yule, hajasoma wala hajui lolote yule. Lazima kwanza ubainishe hajui kipi. Kuna mtu anajua kila kitu? Kila mtu anajua kiasi chake bwana. Lianna nnasa yakhtalifuna fima yuraddu bihi alkhabar, kwa sababu watu wanatofautiana katika yale ambayo hurudisha, yani hukataa zile habari. Wa yufasaku bihi linsan, na anaofasikishwa kwayo mtu. Farubama itakada fi amrin annahu jarhun, huenda akaitikadi yeye katika jambo kwamba hili ni jarhu, walaisa bijarhi, kumbe sio jarhi. Fawajaba bayanu, ni wajibu kubainisha. Unaweza kusema wewe wafai, yani kumbe anafaa, kamjeruhi katika kitu ambacho hafai kujeruhiwa nacho, kwamba sio sifa ya kumtoa katika adala. Ni mambo yanataka umakini pia. Faslun fa in addalahu wahidu wa jarrahahu akhar, ikitokea mmoja akamjeruhi. Tukisema kumjeruhi nini tumesema ina maana nyingi sana hii, kwamba kumkosesha sifa. Fa in addalahu wahidu, mkiwa akimpa sifa kwamba ya kufaa kupokea kwake kutoka kwake habari, wajarahahu akharu, mwingine akamkosesha sifa kwamba haifai kupokewa kwake habari, qudima aljarhu ala ta'dili, itatangulizwa kujeruhishwa kabla ya ta'dil. Lianna ma shahid jurh, kwa sababu pamoja na mtoa ushahidi kujeruhi, ziyadatu ilmu, ana ziada ya utambuzi. Faqudima ala almuzakki, atatangulizwa kabla ya yule mtakasaji mwenye kumtakasa. Faslun fa in rawa anil majhuli adlun, ikiwa atapokea kutoka kwa asiyojulikana mwadilifu, lam yakun dhalika ta'dil, haiwezi kuwa hiyo ni ta'dil. Waqala baadhu ashabina, amesema baadhi katika jamaa zetu, inna dhalika ta'dilu wadalilu ala fasadi dhalika huwa, dalili ya kuharibika hilo ni kwamba anna najidu ludula, sisi tunakuta watu waadilifu yarauna, wanapokea anil mudallisina walkadhibin, kwa watu mudallis na mukadhibin, waongo. Walihadha qala Shabiyu akhbarani alharithu alawar wa kana wallahi kadhaba, walikuwa wanapokea. Tumeona dalili kama hizo hapo. Falam yakun fi rawi anhu ta'dilu ala ta'dili, falam yakun fi rawi, haiwezi kuwa kwa ule rawi anhu, fi rawi anhu, katika kupokea kutoka kwake dalilu dalili ala ta'dili, ya kumweka sawa kwamba ni kumpa sifa yafaa kupokea kwake. Faslun fa amma idha amila aladlu bi khabarihi, ama atapofanyia kazi mwadilifu habari yake, wasaraha, na akaweka wazi, bi annahu amila bi khabari, amefanyia kazi habari yake, fahuwa taadilu, huko ni kumpa sifa kwamba ya kufaa. Liannahu la yajuzu an ya'mila bihi, haifai kufanyia kazi habari hiyo, illa waqad adala qablahu, isipokuwa watakuwa wamempa uadilifu kabla yake. Wa in amila bimujibi khabarihi, ikiwa atafanyia kazi kwa mujibu kwa kiwajibishi cha habari yake, walam yusma minhu, na haikusikiwa kutoka kwake, annahu amila bikhabarihi, kwamba amefanyia kazi habari yake, lam yakun dhalika ta'dila, haiwezi kuwa Ni kumpa sifa kufaa. Liannahu qad yaumu bimujibu alkhabari min jihati alqiyas, liannahu kwa vile kad yaumu inaweza kukusanya wakati mwingine bimujibi alkhabari, kwa kiwajibishi cha habari, min jihati alqiyas, kupitia upande wa qiyasi, wa dalilu ghairi, na dalili zinginezo. Falam yakun dhalika ta'dila, hawezi kuwa jambo hilo ni kuweka sifa ya kuwa anafaa kupokelewa. Inshallah tutakuja kuanza babu alqauli fi kaifiyati riwayati wa ma yattasilu bihi.